Mara baada ya kuona tattoo ya WCB Wasafi pamoja na jina la Mbosso kutoka kwenye record label hiyo hapo, ilibidi nifanye jitihada za kumtafuta huyo bidada ambaye anafahamika kama Akuju. Si unanielewa, ni bidada kutoka Kenya ambaye yeye ameamua kuchora tattoo yenye jina la Mbosso pamoja na tattoo yenye jina la record label ya WCB Wasafi kifuani kwake. Hii inakuwa ni kubwa sana kwenye record label hiyo hapo ya WCB Wasafi na kwa msanii Mbosso pia ambaye amekuwa akipokea love kubwa sana kutoka Kenya. Tunafahamu wazee fulani hivi wawili ambao walikuwa ni marafiki sana wa Mbosso kutoka Mombasa ambao Mwenyezi Mungu aliweza kuwachukua, lakini ilikuwa ni love kubwa sana. Mbosso alikuwa akienda kule, lazima wakutane naye, lazima waonane naye na vitu vingine kama hivyo. So nimekusogezea hapa hizi picha tofauti tofauti kutoka kwa Akuju ambaye amekuwa ni bidada au mrembo ambaye sasa hivi ana trend sana kipande cha plus 254, namaanisha Kenya, si unanielewa? Na hii imekuja mara baada ya kusambaa kwa picha yake au picha zake tofauti tofauti ambazo zikimuonyesha yeye akiwa na tattoo yenye jina Mbosso na record label ya WCB Wasafi. Nafanya jitihada za kumtafuta Mbosso pia kuweza kufahamu amekutana na hii na yeye pia ameichukuliaje au ameipokeaje pia, kwa sababu imekuwa ni love kubwa sana ambayo mashabiki wanakuwa wakionyesha kwa wasanii ambao wanawapenda na kuwafuatilia kila siku. Kufikia hatua ya kuweka ink ambayo itakaa hapo milele sio kitu kidogo. So ni love kubwa sana, na wewe pia unaweza kuniambia inafikia kiasi gani cha upendo na unaweza kufanya nini upendo ukifika kiasi hicho kwa msanii ambaye unampenda. Je, kumchora tattoo? Je, ni kununua kazi zake au ni kufanya nini? Basi niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV, nami nitaicheck comment yako. Lakini hivi ndivyo ambavyo bidada huyo hapa kutoka plus 254 Kenya ameamua kufanya hivi, kushow love kubwa sana kwa msanii Mbosso na record label WCB Wasafi. So hivi ndivyo ambavyo Mbosso anaendelea kuongeza wale mashabiki die hard fans, kwa sababu tayari mtu anabaki na ink yako, sio kitu kidogo. Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kuhusiana na maoni yako na hili. Asante kwa DSTV kuendelea kuwa wanafamilia wa SamMisago TV. Nitaendelea kuhakikisha kwamba hupitwi na taarifa yote ambayo inamhusu star muziki ambaye wewe unampenda na kumfuatilia kila siku kwenye maisha yake. So endelea kutufuatilia pia SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na utana notification kwa utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tutakuwa tunaziweka huku YouTube. Endelea kutufuatilia, ni muhimu sana maoni yako. Niandikie hapo.